Duniani kuna viumbe wanatambulika kwa silka ya maumbile na sura zao, na hivyo wamepewa jina la binadamu, ambao kimsingi wanatofautiana na hayawani wengine waliopo juu ya sura ya dunia, kama vile wanyama wa porini na viumbe wengine hai. Wapo viumbe wengine ambao tunaelezwa kuwa wanapatikana katika dunia yetu, lakini uwepo wao ni wa kufikirika tu. Wao wanaitwa majini. Lakini yote ya yote ni binadamu ndiye mwenye dhamana ya dunia hii na mamlaka ya kutawala vyote yapo chini yake. Na ni huyu binadamu ndiye ambaye ameunda vitu mbalimbali katika uso wa dunia, na kati ya vitu hivyo roboti naye ni miongoni mwao. Ni upi uwezo wa roboti na ipi siri ya roboti katika kutenda kazi mbalimbali ambazo nyingine hapo awali zilikuwa zikitendwa na wanadamu wenyewe? Karibu leo nikufahamishe. Mimi naitwa Omar Zongo. Mwaka 2017 kulizuka habari juu ya kuwepo mipango ya kutengeneza maroboti ambayo yatakuwa na uwezo wa kuua. Hatua hiyo ilikuja kupingwa vikali na wataalam karibu 100 wenye teknolojia ya robot ambao waliketi chini na kuutaka Umoja wa Mataifa kuchukua hatua kudhibiti kuundwa kwa roboti hizo zitakazokuwa na uwezo wa kuua. Unaweza kujiuliza ni zipi hizo roboti za kuua? Roboti za kuua ni silaha ambazo zinaweza kuchagua na kuvamia kitu ambacho zinakilenga bila ya kuelekezwa na binadamu. Na inaelezwa kwamba mpaka mwaka 2017 tayari roboti hizo zilikuwa zipo, ila zilihitaji kuboreshwa kidogo tu na teknolojia ili kuzifanya ziweze kuvamia na kuua. Kwa wale ambao walikuwa na mapenzi na roboti hizo, waliamini kuwa sheria za sasa za vita zinatosha kutatua shida yoyote ambayo itaibuka ikiwa zitatumiwa. Lakini wale waliokuwa wakizipinga walisema kwamba roboti hizo ni tishio kwa binadamu na teknolojia yoyote ya kuziwezesha kuua inastahili kupigwa marufuku. Ukiachana na swala hilo, nadhani umeshawahi kupata habari pia za roboti ambaye mwaka huo 2017 alipewa uraia wa taifa la Saudi Arabia. Roboti huyo aliyepewa jina la Sophia alitengenezwa kwa kutumia artificial intelligence na uwezo wa mashine kujifunza tabia za binadamu, mambo ambayo yanamfanya awe na tabia zinazokaribiana sana na tabia za binadamu wa kawaida. Pamoja na yote, anaweza kushiriki majibizano na watu tofauti kama ambavyo binadamu hufanya. Ili uone kama teknolojia sasa imefikia mahali pakubwa sana. Roboti Sophia alipopewa taarifa hizi alikuwa katika mkutano wa wawekezaji uliofanyika huko Riyadh, mji mkuu wa Saudia. Na alipoulizwa juu ya taarifa hii hakusita kuonesha furaha yake na shukrani kwa utawala wa Saudi Arabia. Ajabu sana dunia hii. Wapo watu katika dunia yetu wanatamani sana kupata uraia wa Saudi Arabia, lakini ajabu ya Mungu, uraia anapewa robot. Dunia imefikia mahali patamu sana walai. Kuhusu roboti Sophia nitakupa zaidi habari zake huko mbele, usijali. Kwa sasa unatakiwa ufahamu maroboti hivi sasa wamechukua idadi kubwa sana ya kazi ambazo hapo awali zilikuwa zinafanywa na binadamu. Mwaka 2013 Daktari Frey alitoa tathmini yake akisema kuwa takriban 50% ya ajira nchini Marekani zinaweza kuwa hatarini katika kipindi cha miaka 30 kutokana na maendeleo ya AI na roboti. Ajira zitakazopotea ni pamoja na zile za viwandani, waendesha malori na makarani wa mahakama. Kule China ukienda kuna magari kibao sasa hivi yanajiendesha yenyewe. Hivyo ndugu zangu madereva wamelala nyumbani na ujuzi wao. Kwa sababu hiyo ya maroboti kunyakua kazi za watu, mwaka 2019 utakumbuka kuliibuka hoja ya kuwataka maroboti nao wahakikishe wanalipia kodi. Sasa swali unaloweza kujiuliza, kulipishwa kodi kutapunguza idadi ya maroboti? Sawa, hebu sasa tujue ni wapi hasa teknolojia ya maroboti imetokea kabla sijarudi kumtazama roboti aliyeshangaza zaidi ulimwengu kwa kupewa uraia, Robot Sophia. Historia ya maroboti ilianzia miaka mingi iliyopita. Ilienda sambamba na ukuaji wa maendeleo ya teknolojia huko Hong Kong, ambako ndiko alikopatikana mtaalam aliyeitwa Dr. David Hanson, mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya Hanson Robotics. Hanson Robotics ilianzishwa mwaka 2003 na imekuwa ikijihusisha na ubunifu wa maroboti mbalimbali, na moja kati ya maroboti ambayo yalibuniwa na Hanson ni roboti Sophia.
Roboti huyu alibuniwa kwa kutumia sura ya aliyekuwa mwigizaji maarufu wa Uingereza aliyeitwa Audrey Hepburn, ambaye alifariki mwaka 1993. Ngozi ya roboti Sophia imetengenezwa kwa kutumia plastiki ya raba aina ya silicone. Ndani yake kuna mitambo mbalimbali ya kompyuta pamoja na mitambo ya mota na gia ambayo inamsaidia kutembea, lakini pia kufanya ishara mbalimbali wakati wa kuongea au kuonyesha hisia zake usoni. Roboti Sophia ana uwezo wa kuonyesha ishara mbalimbali kwenye uso wake, zaidi ya ishara 62 ambazo zinaonyesha hisia kama vile huzuni, furaha, hasira na kadhalika. Sophia mitambo yake iliwashwa rasmi tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2016. Baada ya kuwashwa mitambo yake, Sophia alikuwa hana uwezo wa kutembea, na mwaka 2018 ndipo alipowekewa mitambo ya kumwezesha kutembea. Katika mahojiano na muundaji wa robot Sophia, Dr. Hanson, alisema kwamba roboti huyo hakuwekwa programu yoyote ambayo inamfanya atamke maneno hayo anayoyatamka, bali Sophia ana programu ambayo inamfanya ajifunze maneno na kuongea kutokana na watu anaokutana nao, na hivyo ana uwezo wa kujifunza kutokana na mazingira aliyopo. Sophia anatumia teknolojia maalum ya utambuzi wa sauti inayofahamika kama speech to text, ambayo kama ni mtumiaji wa simu janja utakuwa unaifahamu vizuri, ambayo kwenye baadhi ya simu unaweza kuitumia kwa ajili ya ulinzi wa simu na pia hutumiwa na Google kwa ajili ya kutafuta maneno kwa kuyatamka, tofauti na wengine tulivyozoea kutatua maana za maneno kwa kuyaandika. Machoni kwa Sophia kuna kamera maalum zilizounganishwa na programu maalum ya kompyuta ambayo inamfanya roboti huyo kutambua nyuso za watu na kutambua hisia ya mtu kama ana furaha, huzuni au hasira. Mfano pale mtu anapotabasamu na yeye anatabasamu. Hanson lengo lake la kumtengeneza robot Sophia lilikuwa ni kwa ajili ya vituo vya kulelea wazee ili kukaa nao na kuwafariji, pia kwa lengo la kumtumia roboti huyo kukusanya watu katika matukio mbalimbali ya hadhara. Huko mwanzo nilikwambia mwaka 2017 ni huyu roboti Sophia ambaye alitembelea nchi mbalimbali pamoja na kufanya mahojiano na vyombo vya habari, na pia alipata nafasi ya kwenda kutambulishwa rasmi Umoja wa Mataifa. Ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2017. Roboti Sophia ni bonge moja la superstar ambaye ameonekana kwenye vyombo mbalimbali vya habari vikubwa ulimwenguni kama vile CBS, New York Times, Forbes, CNBC, The Guardian pamoja na vyombo vingine vya habari vikubwa. Mbali na hilo, unaweza kumtazama Sophia kwenye video ya muziki wa Pop Lee Hom Wang. Sophia yeye katika wimbo huo alikuwa ni video queen. Katika mahojiano yake na Khaleej Times, Sophia aliwahi kunukuliwa akisema kwamba una bahati sana kama umepata familia yenye upendo, na kama huna basi unahitaji kupata familia yenye upendo. Na anahisi pia ni sahihi kwa maroboti nao kuwa na familia kama watu wengine. Na alipoulizwa jina la mtoto wake atamuita nani, kwa kifupi tu alijibu Sophia. Baada ya Saudi Arabia kumpa uraia robot Sophia, haya ndiyo ambaye yalijiri. Kwanza, inafahamika kuwa Saudi Arabia ni moja ya nchi inayoongoza duniani kwa kuonesha kuwanyanyapaa wanawake, na hivyo ilishawahi kupitisha sheria ya kuwazuia wanawake kuendesha magari nchini humo, ingawa baadaye wakaja kulegeza msimamo juu ya sheria hiyo. Lakini pia Saudi Arabia ilikuwa inatambulika kwamba ni marufuku kwa mwanamke raia wa nchi hiyo kutembea barabarani peke yake bila ndugu wa kiume anayemsindikiza, na kutembea kichwa wazi bila kujifunga kitambaa au bila kuvaa baibui lilikuwa ni kosa. Sasa baada ya Sophia kupewa uraia wa nchi hiyo, alisimama na kuhutubia umati wa watu akiwa kichwa wazi bila kitambaa, na pia alitembea mtaani bila ndugu yake aliyekuwa akimsindikiza. Hali hiyo ilizua mijadala mbalimbali kwa wanaharakati wa nchi hiyo kwa kulalamikia suala la raia huyo mpya wa nchi hiyo kukiuka sheria za nchi yao bila kuchukuliwa hatua zozote za kisheria. Na kuna wengine walienda mbali zaidi na kusema endapo itatokea mitambo ya raia huyo ikizimwa, itabidi muhusika aliyezima mitambo hiyo ashtakiwe kwa kosa la mauaji ya raia huyo. Huyo ndiyo robot Sophia. Kingine muhimu sijakugusia ni kwamba roboti huyo alikuwa anatafuta mume ili aanzishe familia yake. Sina uhakika kama alipata.
Bila shaka umepata undani kidogo kuhusu maroboti, viumbe wa kutengenezwa na binadamu ambao maisha yao yanategemea mashine. Lakini wewe mtazamo wako ni upi? Mimi kwa upande wangu mtazamo wangu ni sasa tuelekee kutengeneza maroboti ya wanyama. Yaani utajisikiaje siku moja unamiliki roboti mwenye taswira ya simba au chui? Kwa leo acha niishie hapa. Habari mpya hapa mjini ni group letu la simulizi za WhatsApp. Fanya chap kurusha 5,000 kama ada ya mwezi tukupe simulizi ya kinifu. Maelezo ya namna ya kujiunga yanapatikana chini hapo. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante.